Kwenye dunia watu wasema ya Mungu mengi, lakini pia Mungu ameumba ulimwengu. Katika ulimwengu kuna vitu vingi sana, kuna binadamu, wanyama, vyote hivyo vinaishi katika ulimwengu. Ndugu msikilizaji, pia katika binadamu kuna jinsia mbili, wa kiume na wa kike. Miaka ya zamani wazee wetu walivyokuwa wanaishi zamani ni tofauti na sasa. Zamani wanawake walikuwa na heshima, watoto wa kiume walikuwa na heshima, walikuwa wanajiheshimu. Vitu vingi vilikuwa sio vingi kama saizi, lakini maisha yamebadilika. Binadamu tumekuwa watu tofauti sana. Ukitaka uhakikishe kwamba katika Biblia pia imekutabiriwa kwamba siku za mwisho kutakuwa na vitu vingi sana, vitu ambavyo ni vibaya vinatokea, kama vile kwenye Biblia itabiriwa utakuja ugonjwa ambao una kinga wala tiba. Nadhani ndugu msikilizaji, yote imetimia. Pia wanaume kuoana kwa wanaume, yani wanaume kwa mashoga. Katika binadamu hao ndio kama unavyoona katika binadamu hao, saizi kumekuwa ni vitu vya kawaida sana kama nchi za Afrika na nchi za Ulaya, kwa mwanaume kuoana mwanaume mwenzake, japokuwa zamani vitu havikuwepo, lakini tumeanza kushangaa saizi ni vitu vya kawaida tu, wanaume kwa mashoga. Tumeona vitu ambavyo vinashangaza. Ndugu msikilizaji, nimekuletea habari hii, pengine unaweza kujifunza kitu kwamba jinsi gani dunia yetu imeharibika. Watu wameanza kufanya vitu ambavyo sio vitu vizuri, wanaume na kwa mashoga wanaoana kwa wao, hadi nchi za wenzetu kama Ulaya. Hilo jambo ni jambo la kawaida, wanalichukulia kawaida sana, wanafunga ndoa hadi makanisani, vitu ambavyo ni vibaya. Pengine tuseme ni utandawazi, pengine umetuharibu, japokuwa zamani haya mambo hayakuwepo. Babu zetu na mabibi zamani walikuwa wanaishi bila hata mawasiliano, bila hata simu. Tunaweza kusema mitandao ya kijamii pengine imewaharibu wa Afrika, lakini je, mbona haya mambo hata Ulaya yanatokea? Huko Nigeria, nchi zote tumeona mambo haya yamekuwa mambo ya kawaida. Utandawazi umepelekea kufanya vitu vibaya, dada zetu wameharibika, pia na vijana wa kiume wameharibika. Wengine ndio hivyo, wadada kwa wadada wanaoana na wa kiume pia wanaoana, wamefunga ndoa kabisa. Basi nimekuletea hizi picha au clip za video. Naomba ndugu msikilizaji uangalie jinsi gani ulimwengu umeisha, jinsi gani mambo aliyosema Mungu yanatimia. Naomba uangalie hizi video, wanaume jinsi wanavyoshare mapenzi ya jinsia moja na kuoana. Naomba utoe komenti. Pia nikuomba usisahau kusubscribe na kulike kwenye channel yetu ya Hot News TZ.